Taasisi muhimu katika maisha ya binadamu, ikimjenga kiroho na maisha yake kwa kutoa fursa mbalimbali zinazostawisha maendeleo yake na taifa kwa ujumla. Kwa kutambua hayo, Rais Samia Suluhu Hassan anakutana na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini TEC, ambapo awali ya yote wanaeleza mambo wanaojivunia kutoka kwa uongozi wake.
Mosi, kwa kupokea majukumu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mastahili na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, kuwa mama wa kwanza kuongoza taifa letu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kuendesha kipindi cha mpito wa serikali ya awamu ya tano kwenda awamu ya sita kwa utulivu na amani. Nne, kuendeleza na kuongeza mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tano, kuimarisha utetezi na ulinzi wa haki za binadamu kwa njia mbalimbali.
Kisha zikafuata baadhi ya changamoto zinazowakabili TEC, ikiwemo masuala ya kodi, riba, migogoro ya ardhi pamoja na upande wa elimu.
Kanisa kama mdau mkubwa wa serikali, tumekuwa tayari kushirikiana na serikali katika shughuli mbalimbali, hata kuruhusu baadhi ya miradi ya serikali kuwekwa katika ardhi ambayo ipo chini ya umiliki wa taasisi zetu. Imetokea changamoto ambayo serikali katika baadhi ya maeneo imeanza kutaka kuchukua maeneo hayo kwa hoja kuwa yana mradi wa serikali, hivyo kutaka kuchukua umiliki wa eneo husika bila kujali uwekezaji uliofanywa na taasisi zetu katika maeneo hayo.
Waheshimiwa maaskofu wakuu, washamu maaskofu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya usalama, itifaki ikiwa imezingatiwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ninapenda kukupongeza Mama Samia, rais wetu, kwa uamuzi wako wa kujipa fursa ya kukutana na makundi mbalimbali. Tunatambua kwamba huo ni uamuzi wa busara na ni uamuzi mzuri unaokuunganisha na raia unaowaongoza. Hongera. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kujipa muda wa kuja kukutana nasi. Na pia tunakushukuru kwa mawaidha uliotupatia ambayo tunayathamini na tunayazingatia. Kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, naomba nikushukuru kwa namna ya pekee kwa heshima uliyompa Askofu Mkuu mstaafu wa Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo alipoadhimisha jubilei ya miaka 50 hapo Jumapili iliyopita. Nakushukuru kwa zawadi na salamu ulizomtumia. Sisi raia wako na washiriki wako katika kusukuma gurudumu la maendeleo, tunakuahidia mshikamano na ushirikiano wa dhati katika juhudi zako za kudumisha haki, amani, maendeleo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Aidha, tunakuahidia kukuweka katika sala zetu kusudi Mungu azidi kukulinda, kukuangaza na kukuongoza katika kulihudumia na kuliongoza taifa letu. Mungu akudumishe katika afya njema na ufanisi katika wajibu mzito uliokabidhiwa katika taifa letu la Tanzania. Asante tena kwa kuja kututembelea.